Kila mazao, lakini kwa ujumla wake. Katika somo hili niliona pia niondoe mawazo yale kwamba fungu la kumi lilikuwa tu wakati wa Musa, wakati wa sheria. Kuna watu wanasema kuna mambo mengine baada ya Yesu kuja basi yaliishia hapo kwa sababu yalikuwa wakati wa Musa. Sasa nataka nionyeshe fungu la kumi katika vipindi vitatu vya wazi, lakini kuna vipindi viwili ambavyo inaonekana fungu la kumi lilikuwepo, lakini si kwa wazi sana. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 16 hadi 17, hapa tunaona kuna miti. Sitasoma hayo maandiko, lakini hapa inazungumza Mungu akamwambia miti yote ya bustani unaweza kula, lakini mti ulio katikati ya bustani usile wala usifanye nini, usiuguse. Mti ulio katikati ya bustani usiule wala usiuguse. Sasa vitu vyote ni vizuri, hata ule mti sio kwamba ulikuwa una sumu, sio kwamba ulikuwa na sumu, lakini anasema vyote ni vizuri, lakini si vyote vifaavyo kuliwa. Kwa hiyo Mungu alipomwambia asile mti wa matunda ya bustani ulio katikati, hiyo pia inatupa picha kwamba kuna vitu ambavyo tumepewa tunavimiliki, lakini kuna vingine ambavyo si halali yetu kula. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Hebu mshike mkono mwambie, vitu vyote unavyopewa na Mungu ni Mungu amekupatia, lakini sio kila unachopewa ukile, vingine si halali kula. Niwaambie kimoja ambacho si halali kula, zaka, fungu la kumi. Sema amen. Lakini kitu cha pili ambacho sehemu ya pili nazungumzia mawazo yaliyokuwa yanaonekana kama fungu la kumi lilikuwepo, lakini lilikuwa kama halisemi fungu la kumi, lakini ukilifuatilia linaashiria kwamba lilikuwa linataka kuzungumzia habari ya kutoa fungu la kumi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21, wakati Nuhu alipowatoa wanyama kwenye safina, alitoa wanyama kwenye safina, tunaona wanyama wote, kila mnyama alitoa mmoja, wengine alitoa wawili wawili, wengine alitoa saba saba. Sawa? Si tuko pamoja hapa? Sitaki kusoma hayo, wewe yaandike tu chini. Tunaona Nuhu alitoka kwenye safina, alikuwa amepakia wanyama kwenye safina. Walipotoka kwenye safina, amen, Nuhu akaamua kufanya hivi, wanyama wasio safi akatoa wawili wawili sadaka kwa Bwana, wanyama safi akatoa saba saba sadaka kwa Bwana. Kwa kila wanyama wale saba akawatoa sadaka, hao wawili akawatoa sadaka. Wote wanyama waliokuwemo mle ndani ya ile safina walitolewa sadaka baadhi yao. Hiyo pia inatupa picha ya kuashiria ni kielezo cha kutoa fungu la kumi. Sema amen. Kwa hiyo kabla Adamu hajaanguka dhambini tunaona ule mti, lakini baada ya Adamu kuanguka na watu wakafanya maasi, walipotoka kwenye maasi tunaona tena Nuhu anatoa wanyama wawili wawili, ndege wawili wawili, wanyama wawili wawili, sadaka kwa Bwana. Sema amen. Lakini katika uwazi zaidi tunaona Ibrahim, kipindi cha Ibrahimu ambacho kilikuwa kinaitwa kipindi kabla ya sheria au kipindi cha mababa au kipindi cha ahadi. Tunaona watu wa Mungu walitoa fungu la kumi. Hapa nataka tusome. Tunamwona mtu anaitwa Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo sura ya 14.
Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Biblia inasema kwanza 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Sikiliza sasa, Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu, tuseme wote, akampa fungu la kumi la vitu. Piga kelele pamoja, akampa fungu la kumi la vitu vyote. Vitu vyote maana yake vyote. Kama utakuwa na mahindi utatoa fungu la kumi, utakuwa na karanga utatoa fungu la kumi, utakuwa na pesa utatoa fungu la kumi, utakuwa na chochote utatoa fungu la kumi. Kila ulicho nacho. Huyu bwana alitoa fungu la kumi la vitu vyote. Mshike mkono mwenzako mwambie hicho kilikuwa kipindi kabla ya sheria. Abrahamu alitoa fungu la kumi. Lakini mtu mwingine ambaye tunaona picha ni Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo 28. Mwanzo 28. Kitabu cha Mwanzo 28 na mstari wa 22. Mwanzo 28 mstari wa 22. Anasema na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe. Kabla ya sheria. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yaliingia hapo katikati wakati wa sheria, lakini hili lilianzia huko nyuma. Kwa hiyo tunaona lilianzia kwenye bustani ya Edeni, likaja kwa Nuhu, likaja kwa Ibrahimu, kipindi cha mababa. Halafu tunaona inaingia mpaka kipindi cha sheria. Kipindi cha sheria sasa tusome wakati wa sheria. Mambo ya Walawi sura ya 27. Mambo ya Walawi sura ya 27. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Mstari wa 30 nasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa nani? Zaka yote ya nchi, mbegu, maana yake kila kinachopatikana kwa kupitia mbegu, kinachopandwa halafu kinaota. Sema amen. Zaka ya mahindi, zaka ya mtama, zaka ya nini, zaka ya nini, zaka ya maharage, zaka ya nini, kila kinachopandwa, anasema wanapovuna sehemu ya kumi ni ya nani? Ninataka mshike tena mkono mwenzio, mwambie ni ya Bwana. Mwambie sio ya kwako, ni ya Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Haleluya. Halafu anasema tena zaka yote ya matunda, matunda, hata kama umelima machungwa, umelima mapapai, umelima nini, matunda, aina zote za matunda, ndizi, nini, sehemu ya kumi ni ya nani? Ningefurahi kusikia kelele kubwa, ni ya nani? Nataka tuhubiri pamoja hapa. Piga kelele, sema amen. Shike mkono mwenzio, mwambie ni ya Bwana. Haleluya. Halafu anasema hivi, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kama Naliazima. Sawa? Nimekwama naliazima. Anasema ukiliazima, wakati wa kurudisha unaweka ni sehemu ya ngapi? Ya tano. Sasa sehemu ya tano maana yake ni nini? Hii sehemu ya 10, ya tano maana yake ni nini? Sio nusu. Sehemu ya tano ya zaka. Sehemu ya 10 ni vitu 10 katika kimoja. Sehemu ya tano ni vitu 5 katika kimoja. Kwa maneno mengine, unaporudisha unarudisha gunia moja na magunia mengine mangapi? Jumla mangapi? Matatu. Sema amen. Ndio maana hutaki kuiba. Hutaki kuazima fungu la 10. Kwa maneno haya, maana yake hutaki kuazima fungu la 10. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Alafu tena anasema tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa watakatifu kwa nani? Tuseme wote watakuwa watakatifu kwa nani? Watakuwa watakatifu kwa nani? Sasa sema kila apitaye kwenye fimbo. Niliwahi kuambia wakati fulani kwamba wale watu wana zizi, mimi nilifika Israeli nimeona mazizi yao, nikawa napata picha, wana mazizi na wana mlango, na wanachokifanya mara zote, yule tajiri wa ng'ombe kila siku ng'ombe zinapotoka au kondoo, anakuwa kwenye mlango hapa, ana namna fulani ya fimbo, anahesabu, akipita moja, mbili, anapiga ile fimbo, anapiga, wanatoka huko nje, wanaenda huko. Jioni wakirudi tena, anasimama wapi? Anahesabu wanapoingia, ili kuhakikisha kwamba idadi ya ng'ombe zake na kondoo zake bado ni sahihi kila siku. Sasa anasema wakati wale ng'ombe wanapopita unahesabu 1, 2, 3, wanatoka 4, 5, 6, 7, akifika wa 10 ni wa nani? Unaendelea tena 1, 2, wanaendelea. Akifika wa 10 ni wa nani? Wote hivyo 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 hivyo. Alafu anasema hivi. Sasa wakati unatoa wale ng'ombe, anasema hivi, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10 itakuwa takatifu kwa Bwana. Mstari wa 33 anasema hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni nini, ni mbaya, wala hatambadili. Na kama akibadili na yoyote, ndipo wote wawili, huyu na huyu aliyebadiliwa, watakuwa ni watakatifu kwa Bwana, hawatakombolewa. Si kama tuko pamoja hapo? Sasa unapitisha sehemu ya 10, ikifika 1, 2, 3, 4, wa 10 akitokea ni kambako kwa nani? Ndio kambako la nchi, nasema ndio lenye mbegu. Ukifika ndio la 10, ndio la nani hiyo? Pa pa pa. Likafika tena la 10, ndio ng'ombe la maziwa linalomwaga maziwa. Ni la ngapi hiyo? Anasema usimbadili. Si kama tuko pamoja? Usifanyaje? Usimbadili. Anasema na kama utambadilisha huyu, sasa injili imekuja, unaamuliwa wewe umeiba. Unatakiwa huyu uliyembadili na yule aliyebadiliwa wote wawili ni wa nani? Wa Bwana. Hapo hamna uchaguzi. Wote wawili wa Bwana. Yule aliyembadili na yule ambaye alikuwa ndio wa Bwana, wote walikuwa ni wa Bwana. Shike mkono mwenzako mwambie, umeisikia hiyo? Sema amen. Piga kelele, sema amen. Hicho kilikuwa kipindi cha sheria. No? Lakini Sura 23 mstari wa 23 anasema, ole wenu, uliza Yesu mwenyewe, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Haya imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msifanye nini? Msiache. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja. Yale mengine msifanyaje? Msiache. Hawa watu walikuwa wanalipa fungu la kumi mpaka mchicha, walikuwa wanatoa fungu la kumi mpaka bizari. Anahesabu vijiko 10 cha kumi cha nani? Anahesabu vijiko 10 cha kumi cha nani? Yaani wanalipa zaka mpaka bizari, mpaka mchicha. Mshike mkono mzee, mwambie haki yako wewe. Biblia inasema isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo kuna tatizo. Tuko pamoja? Nasikia ameni ya watu wachache. Nasikia ameni ya watu wachache. Kuongezea andiko lingine, kitabu cha Luka sura ya 11. Andiko lingine sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 42. Ni maneno yale yale, lakini tunayaona tena yamenukuliwa hapa kitabu cha Luka. Biblia inasema, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya haya ya kwanza, bila kuyaacha haya ya ngapi? Bila kuyaacha. Umenisikia mtumishi wa Bwana? Watoe wafanye wawe watu wa rehema, wawe watu wa upendo, wawe watu wa furaha, wawe watu wa amani, washirikiane na wenzao, lakini bila kuacha kutoa zaka. Sasa haya maneno ya Yesu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba zaka ni mali ya Mungu? Weka mkono juu. Kuna mmoja tu hakubaliani na mimi. Nikuongezea andiko lingine. Haya, nauliza tena, wangapi wanakubaliana na mimi kwa maneno haya kwamba zaka ni mali ya Mungu? Weka mkono juu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama tumekubaliana kupitia maandiko haya machache, jambo la pili nataka tuliangalia hapa, sababu za kutoa zaka. Kwa nini tunatoa zaka? Kitabu cha Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Sababu ya kwanza ya kutoa zaka, kwa sababu zaka ni agizo la Mungu tutoe. Mungu ameagiza. Kwa sababu Mungu ameagiza na sisi tunamcha Mungu, tunapaswa kufanya hivi. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi. Sema amen. Shike mkono mzee, mwambie Bwana anasema na wewe.
Ghalani. Nani amesema? Tena ni Bwana wa nini? Majeshi. Turudie tena, nani amesema? Bwana wa majeshi. Kwa kuwa Mungu amesema, ameagiza. Lakini pia hapa ni mahali pa kuangalia. Amesema leteni zaka ya namna gani? Na sijasikia sawa sawa. Naam, kamili. Hebu sema kamili. Ukipata 100,000 fungu la kumi shilingi ngapi? Ukipata bilioni 1 fungu la kumi shilingi ngapi? Ukipata bilioni 10 fungu la kumi shilingi ngapi? Ukipata 100,000 fungu la kumi shilingi ngapi? Unaonaje unapata 100,000 unatoa shilingi 2,500? Sijasikia amina ya kutosha hapa. Unaonaje? Sio zaka? Na watumishi wa Mungu lazima mfahamu hivi, Mungu anaona tangu kule alikokupatia mpaka nyumbani, mpaka unapoweka kwenye bahasha, anajua kiwango unachotoa sio sawa au sawa. Ukitaka kubisha hilo, kamuulize Anania na nani? Safira. Kamuulize. Anakwambia ameuza, halafu akapatana mke wake kwamba hakuna anayejua, sisi tuchukue hii sehemu tupeleke kanisani, tuambie hivi tulivyopata. Bahati nzuri au mbaya, na wao kumbe kule kipindi kile kulikuwa na watu waliochelewa. Baba ametangulia, mama amechelewa kujipodoa. Sema amen. Sema tena amen. Kama tuko pamoja sema amen. Amekuja kwenye madhabahu, amelikuta jitu la Mungu linaitwa Petro. Haleluya. Nimeshapata ufunuo kwamba kuna mtu anakuja huko kaiba. Maandiko yanasema alipofikisha tu, Biblia inasema alikuwa amekaa kwenye chombo cha utoaji. Alipofikisha tu anaweka hapo, akamuuliza, hii unayotoa ndio uliouza kiwanja? Akasema ndio. Ndio thamani uliouza kiwanja? Ndio. Kwa nini umepatana kusema uongo? Akasema hujamdanganya mwanadamu bali nani? Akaanguka pale akakufa. Kwa hiyo anaposema lete zaka kamili, yeye kompyuta yake ina nguvu zaidi ya kompyuta tunazozifahamu. Anaona mpaka kule. Kwa hiyo ukifanya hivyo unajidanganya wewe mwenyewe. Sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie lete zaka kamili ghalani. Mwambie tunatoa zaka kwa sababu ni agizo la Bwana. Nafurahi wale walioleta mahindi hapa na chakula kingine na mahindi, wakati wanaingia hapa kanisani, wanapotoka nyumbani wamebeba wameleta, naamini moyo wa Mungu ulikuwa unacheka mbinguni kwamba kuna watu wangu wananijua, wananitambua, wananiletea zaka. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Lakini namba mbili, sababu ya pili ya kutoa zaka, sababu ya pili ya kutoa zaka, ili madirisha ya mbinguni yafunguliwe. Ili madirisha ya mbinguni yafunguliwe. Sasa Ule wa 10 mpaka wa 12 nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hatapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaita heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Piga kelele, sema amen. Halafu na hapa nataka upige na Yesu makofi kabisa hapa. Sema tena amina, watumishi wa Bwana. Sababu ya pili, Mungu afanye nini jamani? Upande ule wa nyuma kule, nataka kule nyuma. Kutokea kwa mama mwenye kitambaa hapa, Mama Livi, na kijana hapo karibu na Mama Livi upande huu, upande kule. Nataka tuseme Bwana amesema atafungua nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wote, Bwana atafanyaje? Turudie tena. Alafu atafanyaje akifungua madirisha? Haya madirisha ni madirisha ya nini jamani? Ya baraka. Mimi ninachoamini, sema amina. Ndugu zangu, semeni amina. Ninaamini kwenye kutoa ndiko kwenye kubarikiwa. Kadiri ambavyo utakavyotoa kwa uaminifu, ukatoa sehemu ya 10 ya Mungu, utabarikiwa tu, milango ya mbinguni itafunguka. Hata watake wasitake, utafunguliwa baraka. Nyumba yako itabarikiwa, mashamba yako yatabarikiwa, mimea yako itabarikiwa. Utashangaa wanalima watu wengine wanakosa, wewe utapata. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Na Mungu atakufanya uitwe heri kwamba umeitwa kwa jina la nani? La Bwana. Na hichi ndicho kinachofanya hata wenzetu wale mama waliofanikiwa sana, hakuna kuvuna bila kufanya nini? Kupanda. Ukisikia watu wanakuambia pokea magari, pokea mainjini, halafu nyumbani utaruka mpaka patachimbika. Sema amen. Bwana anasema mkanijaribu kwa njia hii. Halafu hapa mpaka anaamua kusema basi kama hunielewi vizuri, naona ugumu. Maana Mungu naye nafikiri aliona ugumu kwa watu kwamba nasema hawanielewi. Basi nijaribuni tu, jaribu hata kwa miezi mitatu, fanya kwa uaminifu wako wote. Kama ni fungu lako la 10, litoe kwa uaminifu kwa miezi mitatu. Fanya hivyo kwa miezi mitatu, ukijaribu kwamba hebu nione nitoe kwa miezi mitatu kwa uaminifu, halafu uone madirisha yatakavyofunguliwa, mwisho utaamua kutoa hata na ziada. Sema amen. Shike mkono mwenzio, mwambie kutoa zaka kutakufungulia madirisha ya mbinguni, na Bwana atamwaga baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sema amen. Na mimi natangaza hivi kwamba walioleta mafungu ya 10 ya mazao, hata kama kilichobaki nyumbani ni kidogo, maana inawezekana amepata gunia 2, ameleta debe ngapi sijui, mwingine amepata gunia 1 kwa sababu amepata gunia 1, ameleta debe moja au hata nusu debe. Mwingine Mungu. Nasema hiyo gunia moja litakuwa na wewe mwaka mzima mpaka utakapopita. Hakuna kulala njaa. Nasikia amina watu wachache. Hakuna kulala njaa. Bwana atakufungulia malango ya baraka kupitia hiyo gunia moja. Utakula, utashangaa kila siku inaongezeka. Utapakia, utakwenda kusaga, utashangaa hilo debe la unga umetumia miezi mitatu haliishi. Nasikia amina watu wachache. Wangapi wanaamini haya ninayosema kwamba yanakwenda kutokea? Sema amen. Hiyo hali yoyote ambayo ilikuwa izuie kuona matokeo inakwenda kushindwa kupitia utoaji wako uliofanya siku ya leo. Piga kelele, sema amen. Sema asante Bwana kwa sababu naenda kuziona baraka katika wakati huu na mwaka huu, mimi nakwenda kubarikiwa. Sema amen. Kwa nini leo tunaamua kufundisha hivi? Tunatoa karibu kila mwaka tunafanya hivyo, lakini namba 4, namba 3, kumbe kuna watu wanafuatilia. Sema amen. Tunatoa sadaka ili kiwepo chakula katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Namba 3, toeni zaka kamili ili kiwepo chakula katika nyumba ya Mungu. Ili kiwepo chakula katika nyumba ya Mungu. Wageni wanapokuja wanakuta kuna chakula. Sema amen. Na mkitoa zaka vizuri, na mimi mchungaji wenu napata kitambi. Naona kuna wengine hata wameshangilia sawa sawa. Hawa hamtaki nipate kitambi. Nini kitatokea hapa? Sababu vikija vingi nakula. Kula, nakula, wakigeni nao wanakula, na nina halali ya kula. Na mimi kila ninadaiwa ndani kwamba nimekula chakula cha watu. Natakiwa nifanye nini kwa ajili ya Bwana? Lakini natakiwa kula. Zamani walipokuwa wanasema tunaombea sadaka, alafu mtu anakuja, miaka hiyo alikuwa anachukua chombo cha sadaka, alafu anakiweka hivi juu. Ee Mungu, pokea sadaka hizi watumishi wako walizozitoa. Mimi nilikuwa nafikiri kulikuwa na mkono fulani, mkono sio mkono, unachukua alafu unafanya nini? Naenda unachukua. Kumbe kuna watu wake ambao wanatakiwa wale. Watu wake ndio mimi mmoja wapo. Na sasa unajua Biblia inasema Paulo hakuacha kuwahubiria kusudi lote la nani? La Mungu. Lazima wakati mwingine tuambie ukweli, usije ukajaribiwa kwamba kumbe aliyekula ni mchungaji sipeleki. Mungu ataleta wa kununua chakula. Mradi mimi ni mwaminifu kwa Mungu, Mungu ataniletea chakula kutoka popote kule ataleta. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Haya mambo naacha siwezi kuacha kuyasema kwa sababu Mungu alishasema na mimi kule nyuma. Unakumbuka Unakwenda kubadilika na kuna mambo yanakwenda kufanyika. Nataka kwambie sasa umefika wakati wa kujenga zaidi ya ghorofa moja. Watu wakajenge magorofa yao, watu wakajenge magorofa yao, watu wakajenge magorofa yao. Nasema hivi, Kongwa, idadi ya nyumba za ghorofa ziwe nyingi, na katika idadi supermarket kubwa hapa. Sisikia amina. Nasema Biblia, jenga supermarket kubwa hapa katikati. Haleluya! Yaani hivi vijumba hivi viduka ambavyo vinakuwa na upana wa miguu mitatu, moja, mbili, tatu, kimeisha, alafu moja, mbili, tatu. Hapana, nataka sasa una duka lako unahesabu hatua za upana wa mlango, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, tisa. Halafu huku linaenda ndani, mtu akiingia ndani anaangalia kule, anaangalia kule, anaangalia kule, anaangalia store yako inajaa watu. Bwana afanye hivyo kwa jina la Yesu hai. Sisikia amina ya kutosha. Nami kama mtumishi wa Mungu nakutabiria upokee haya kwa baraka. Bwana ainue maisha yako kwa baraka zake. Na mtoe fungu la kumi kwa uaminifu mwaka huu. Chochote kilichobaya kiachilie, ili neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Usianze kuona mataifa yanakupita kama wamesimama, wewe upite kama wao wamesimama. Pokea haya katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Jambo la nne ni kukwepa laana. Tunatoa zaka ili kukwepa laana. Sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema, tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Amen. Amen. Kukwepa nini? Hebu mshike mkono mwambie unatoa zaka ili kukwepa laana. Unaona? Kukwepa nini? Laana. Utashangaa ukiweka mahindi yako kwenye ghala yatakuwa yataliwa yote na magugu. Hata unaweka dawa, dawa inakataa. Sema amen. Unashangaa umenunua nguo mpya, unapiga pasi, pasi inakuwa pale pale. Unashangaa unafanya hichi kila kitu kinaharibika, unafanya hichi kinaharibika, unafanya hichi kinaharibika. Alafu unakuja mchungaji, naomba maombi, naona kuna uchawi umeniroga. Hamna mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Kwa sababu Biblia inasema hakuna uchawi wa Yakobo wala hakuna uganga wa Israeli. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Alafu anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanya nini? Sisikia haitafanya nini? Haitafanya nini? Haitafanya Najua wapo wanao wanaitwa solesi. Kule Dar es Salaam tunawaita chuma ulete. Najua wapo, lakini solesi wakija kwako kwanza hawaioni hiyo nyumba. Akija kwenye kibanda chako au biashara yako, anasema si nikiona mchawi. Kitu tabia gani? Hakioni. Hakioni. Sisikia amina. Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha. Mimi siamini kwamba mchawi ana uwezo juu yako, siamini. Siamini. Mloge na kulogeleza. Hapa yuko Bwana. Hapa yuko Bwana. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi, biashara haiendi, unalima unarudi patupu. Biblia inasema jiulize, usifikie mahali pa kumlaumu shetani. Jiulize uhusiano wako na Mungu. Fungu la kumi unatoa? Halafu hapa anasema haleluya, amesema sifa mbili. Moja anasema nitakulaani. Anasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Jambo la kwanza mmelaaniwa, halafu anarudia anasema kwa nini mmelaaniwa kwa laana? Kwa kuwa mnaniibia mimi. Sasa mimi waga nasema hivi, mtu akiokoka, wazazi sio wamebeba laana, lakini laana yao inampata mtu aliyeokoka. Wachawi sio wanalaani watu, laana yao itawafuata, itawakuta watakatifu. Ndio maana Balaamu alijaribu kuwalaani, Biblia inasema baadaye ya kuwalaani akafanya nini? Akawabariki, akatoa hela, wakaongeza na hela tena. Akijaribu kulaani, mdomo unabadilika. Lakini Mungu akisema huyu ameniibia, maana kwanza unatoa sifa mbili. Kwanza wewe ni mwizi, mkabaji. Haleluya. Mwizi, mkabaji, mbele za Mungu unaonekana mkabaji. Maskini wengine wanaita mnilaji. Loba. Unamweka mtu loba, jamaa anachukua huko anakuacha wewe. Sasa haleluya. Hiyo ndio sifa kwa Mungu. Halafu Mungu anaweka laana juu yako. Mnaonaje mimi mchungaji naweza kuja niombe, niombe. Alafu kwa jina la Yesu laana toka. Itatoka. Yaani laana ya Mungu mimi naweza kuitoa. Laana ya Mungu hata kama mhubiri wa namna gani hawezi kutoa. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Samuel alimwombea Sauli usiku kucha, anaomba juu ya Sauli. Samuel alimwombea Sauli. Sauli mwekundu, analia machozi mpaka asubuhi. Alafu mwisho akasikia sauti, usimwombee, mimi nime. Ndugu zangu, ninapofundisha haya mambo nafundisha kwa hisia, kwa sababu ninaona wakati mwingine mpaka unaona una huruma kwamba mtu mwingine anajifanya kanisani kana kwamba ni mjanja sana, anaandika kwenye daftari 5,000, 5,000, 5,000, na ukimwangalia na ukishuhudiwa ndani na Roho Mtakatifu, huyu sio kutoa 5,000 fungu la kumi. Basi mwache. Lakini unajua kipondo anakipata tu, hawezi kukwepa. Yaani swala la Mungu na utoaji wa fungu la kumi, ukiwa mwizi utakutana tu na mwenyewe. Utakuwa unajaribu Sadaka kubwa. Mwingine anatoa mwili wake, mwingine anatoa mama mzazi, mwingine anatoa baba, mwingine anatoa mtoto. Tena mwingine yule mtoto anayempenda. Wanatoa sadaka kubwa kubwa, halafu naona mambo yao yanakwenda. Kumbe kuna sadaka wanazotoa, sio kwamba mara moja inaisha. Nakwambia mwaka huu utatoa, mwaka ujao tena toa mwingine. Unakuta watoto wanakufa kila mwaka, watoto wanakufa kila mwaka. Kumbe huyu jamaa ameshafanya maagano na mashetani. Sisi hatuendi kule, sisi tuko kwa Yesu. Baraka zetu ziko kwa Yesu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Baraka zetu ziko kwa nani? Kwa Yesu. Sasa ukipishana na huyu ambaye ndiye anatakiwa kukubariki, mkapishana naye, ujenge kanisa. Fikiria wewe, kuna utaratibu wake. Sema amen. Zaka unatoa mahali unapotungwa, unapolishwa neno la Mungu. Na kumbuka Biblia inasema sisi kama makuhani tutatoa hesabu ya watu. Hilo jambo nafikiri hujui, lakini nataka ulijue kwamba kila mchungaji ana watu Mungu aliyowapa awachunge, awalishe, awahudumie na kisha ahakikishe wanafika wapi. Si kama tuko pamoja hapa. Wangapi wanaamini hili kama wanaamini? Sema amen. Kila mchungaji amepewa watu ambao Mungu anataka hao watu awachunge, awalinde, awatunze, awape neno la Mungu, awaombee, awaonye, awafundishe.